Kila mmoja na tabia yake ndugu yangu Shantiwa, si ndio?
Hiyo mimi nakubaliana na wewe.
Hata ndugu yangu Philip Muyava pamoja na Nurat ambao tumewasikia kwenye News PDF, na wao wana tabia zao.
Ndio.
Na kuna tabia ambayo ni tabia yako ila mwenyewe unajikuta huipendi.
Kabisa kabisa.
Yaani mwenyewe tu kuna tabia huipendi.
Wewe mwenyewe unajikataa.
Kwamba hii tabia ni yangu lakini ukweli ni kwamba siipendi sana sana. Lakini kuna wengine wana tabia zao ni mbovu, zinakera watu ila wanazipenda na zinaendelea hivyo hivyo. Kila mmoja na tabia yake.
Huo ni utukutu.
Ehe. Sasa tabia ndo ambayo inaleta matokeo fulani kwenye jamii.
Of course.
Tabia ndiyo ambayo inafanya kuwe kuna amani sehemu, tabia ya mtu mmoja mmoja ndio inafanya kuwe kuna fujo sehemu, tabia ya mtu mmoja mmoja ndio inafanya kuwe kuna maelewano ama kutokuwa na maelewano.
Ndio. Ndio.
Ni tabia ya mtu.
Mmoja mmoja.
Ilikuwa ni tabia ya mtu mmoja tu siku ya jana kwenye game ya Simba pale. Ni tabia tu ya mtu mmoja kwamba yeye likitokea la kutokea anashindwa kustahimili ile mikiki, anangoa viti anatupa. Tabia ya mtu mmoja ikafanya viti vikang'olewa pale vya kutosha.
Inawagharimu watu wote. Wameng'oa viti 256.
Ehe.
Unajiuliza huyu bwana anakerekaga na nini? Alafu kuna yule mwingine kwa tabia yake tu kawekwa chuma cha jioni kana mimi mbaya wangu hapa refa. Sasa mpira unachezwa kwa miguu, wewe refa unasikaje? Na mimi nataka nikuongezee tu maneno. Kama unaijua tabia yako, kama tabia yako wewe ni ulevi, kaa mbali na dance floor kwenye sherehe ukweni.
Kwenye tabia.
Ukishalewa tu utaenda kufanya vitu vyako ulivyovizoea. Watu watashika vichwa pale, huyu ndio baba mkwe. Kama wewe tabia yako ni wizi, kaa mbali na maeneo yenye ushawishi wa fedha na vitu vyote vya kudokoa, kwa sababu muda si mrefu utashawishika na utafanya jambo lilolizoea. Na kama unajijua tabia ya mwenza wako katika mahusiano ni watu wenye muonekano fulani, na wewe ndo mama house, usilete dada wa kazi kama wewe.
Mwenye sasa hapo kama tabia ya mwenzako ni
Unaijua. Unaijua kabisa tabia mwenzako ipo hivi. Bora mkae wenyewe. Kala kitakacho kutokea ni kile kile ambacho utakuwa unafanyaje? Unalaumu.
Saa 12 za asubuhi. Leo ni tarehe 16 Disemba 2024. Alhamdulillahi rabbil alamin, mamka salama na afya njema na vibe ya kutosha. Nimekuja nimekuta timu nzima ya PB, half of the team ya PB tayari imeshafika.
Ndio, ndio, ndio.
Producers wote tayari wapo, umeelewa.
Asante Ishara, kasikia hiyo.
Kan yuko, Kan yuko, umeona Ntibashima yupo mapema, umemsikia Tei pamoja na Shantiwa walikuwa na wewe hapa tangu saa 11, pigwa na manyuzi ya kutosha, umeelewa?
Kabisa. PDF shubiri.
PDF pamoja na Shubiri zote umezisikia hapa kwenye PB wakati ule wa saa 11 asubuhi. Kumbuka PB tunaanza saa 11 eh.
Na ukisema una uhaba wa taarifa wewe unanongwa tena.
Sasa sikisununu.
Saa nyingine saa 1, nyingine saa 2 kasoro.
Ni kweli, nyingine saa 2 kasoro. Taarifa zote unazipata hapa, manake ni vitu muhimu asubuhi na mapema. Alafu pia of course information za hapa na pale unazipata hapa hapa. Elimu kuhusiana na vitu mbalimbali vyote unavipata hapa hapa. Kan, uko salama?
Ndio, niko salama na furaha sana.
Salimini.
Chelsea anakimbiza mwizi kimya kimya.
Kwanza Chelsea eh?
Kabakisha pointi 2 kwa kuta kina Mohamed Salah wakae vizuri. Mechi ya 5 anashinda mfululizo, hawatoi kelele.
Okay.
Ushakuwa unakimbiza mwizi, mwizi anapiga kelele, ona ni uwawa.
Mwizi mwenyewe.
Wanaokimbiza kwa kimya kimya. Mwizi anapiga kelele. Lakini bwana jana Dar es Salaam, Simba Sports Club.
Endelea. Endelea. Maana nimekuona umekuja hapa na t-shirt ya kijani.
Simba Sports Club bwana jana amefanya wonders.
Nikasema una shida gani?
Amekusanya pointi 6 kibindoni akishika nafasi ya pili kwenye kundi lake. Ni robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Hivi ni kuelekea kwenye nini? Yeah. Aha.
Kwa hiyo klabu bingwa Yanga ana pointi 1, wakati kwenye shirikisho Simba yeye ana pointi 6. Yanga matumaini machache sana kupenya kuingia robo finali, lakini anaweza kama atashinda mechi zake zote tatu zilizobaki anaweza akaenda robo finali. Lakini Simba yeye amebakiza mchezo mmoja tu, akishinda uhakika, na amebakiza tayari mechi 3 mkononi.
Aha.
Kwa hiyo kwenye mechi 3 hizo, moja kwa Mkapa, nyingine ugenini. Na kama unajua kauli mbiu yao, kwa Mkapa hatoki mtu.
Vurugu zilizokuwepo ni za nini?
Ya we kuweza.
Mimi kuweza kitu gani?
Dakika zimeongezwa 7 afu watu wameenda mpaka dakika 9.
Kama dakika zinatakiwa ziwe 3 afu zimeenda mpaka 7.
Ngoja nikwambie kitu. Dakika refa ana mamlaka kuongeza dakika Feti, kutokana na nyinyi mlivyojiangusha.
Zozote anazotaka yeye.
Unajua wakati mwingine Feti, ngoja nikwambie kitu Feti.
Mimi sijui mpira lakini haya tuendelee.
Ngoja nikwambie, wakati mwingine uwanjani Feti, wachezaji wanapoteza muda makusudi. Umeelewa eh? Yaani mfano jana si ilikuwa sasa refa mwingine akiwa mjanja, wengine wanafanya.
Ndio najua hiyo ya kupoteza nani makusudi najua.
Wewe ukianguka makusudi akijua anapoteza muda, yeye anasimamisha saa.
Aha. Wakati wewe una nani anasimamisha?
Anakuacha unyanyuka haya. Anairuhusu. Kwa nyinyi, kwa sababu kipindi ambacho kasimamisha saa yake, nyinyi saa zenu zinaendelea na maisha. Sio, unaelewa? Kwa baadaye yeye anafidia ule muda ambao nyinyi mlianguka, mlilala chini, mlipoteza muda makusudi, anaufidia. Ndio maana katika dakika ya 7 wakaweka kamba Simba. Kwa hiyo katika ile kushinda wale mashabiki hawakuridhika wa timu pinzani, ndio walipoanza kuleta vurugu, na ni kawaida yao by the way.
Kwa nini unasema kawaida yao?
Na ni kawaida yao, walisha kufanya vile pia.
Hapa hapa.
Hapana, Morocco. Ile wakuta kama yale wakafanya kama yale pia, ni kawaida yao. Ingawa nimeona jeshi la polisi pale limetoa tamko kupitia kamanda wa kanda wa Dar es Salaam Bwana Muliro kwamba wanashirikiana wao na chama cha soka cha Tanzania, shirikisho hili TFF, waone ni jinsi gani wanaweza kuwachukulia hatua wale mashabiki wa timu pinzani ambao walisababisha vurugu na kung'oa viti zaidi ya 200 uwanjani.
Kwani wale walikuwa wamekuja na washabiki wengi kiasi gani?
Walikuwa mashabiki wengi wengi.
Walikuwa mashabiki wengi. Alafu lakini ilikuwa ni hakukuwa na watu wengi sana tuseme uwanjani, ama kulikuwa kuna watu wengi?
Wamesafiri na timu. Walikuwepo. Lakini wale
Na maana hivyo viti vimeng'olewa na wao ama vimeng'olewa na watu
wao kwa sababu vimeng'olewa sehemu ambazo walikaa wao, na wao ndio walionekana kwenye video, wao ndio wanang'oa hivyo siti.
walionekana waking'oa?
Wameonekana. Ndio maana hata jeshi la polisi limewalenga wao moja kwa moja, kwa sababu wana ushahidi wa video zikiwaonyesha wao waking'oa viti na wakifanya fujo uwanjani. Kwa hiyo bwana Simba mbele kwa mbele, gari la mkali imewaka moto.
Haya, kwa hiyo niseme shout out kwa Simba au?
Shout out kwa Simba, sisi wazalendo, hata kama kinachonyota unasema
Shout out kwa timu yangu. Utakuwa tu mzalendo. Ndio maana yake ndio inavyotakiwa, lakini nipe tano mwanangu, nipe tano.
kinachonyota, lakini unaongea ukweli kama wakilisha taifa.
Nipe tano, nipe tano. Of course wanawakilisha taifa. Hivi Simba wanasemagaje nani yao?
Nguvu moja, kauli mbiu yao
Nikataka nitoe kauli mbiu ya upande wa pili.
nyuma mwiko watakupiga.
Kwa kweli. Bana, I hope you uko salama, you're good, si ndio? Tumeamka salama, ambao afya zenu si nzuri sana, ni kiasi cha kusema tu pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yote ni ya kwake, yote yanatoka kwake.
Tuko poa. Kheri.
Wiki iliyopita ilikuwa Friday, tulikuwa na story moja nzuri sana hapa asubuhi, ya jamaa kwa anaitwa nani? Anaitwa Jafar Halal Lido, ambaye yeye alikuwa ametokea kule Masasi Mtwara, alikuwa anaelekea Msumbiji kwa ajili ya kumtafuta mtaalamu.
Lido. Masasi. Mtwara. Msumbiji. Mtaalamu.
Maanake naomba nitumie neno mtaalamu. Mtaalamu kwa ajili ya kumsaidia mambo yake yanyoke, akae kwenye mstari.
Yenyoke. Yakae kwenye mstari. Hali si hali. Nyumbani hapaeleweki. Jikoni kalala paka.
Akawa amekwenda mpaka story ilipoishia, alikuwa ameshafika paka kule, ameshafika paka karibia na kile kijiji, si ndio?
Ila uma hiyo.
Ambapo
Mambo mtaalamu kafa.
mtaalamu akawa mambo mtaalamu yule kafa. Lakini katika hali ya kule kufika akawa hana mwenyeji, walikuwa wawili, yeye pamoja na Ngosha Msukuma, huyo maana yake kakaangu.
Ila kaka zako. Huyu Sukumani mpaka Msumbiji.
Sasa Msukumani mpaka Mtwara.
Afu katoboa Msumbiji.
Alafu katoboa kaenda Msumbiji kumtafuta mtaalamu. So walipofika kule, wakatafuta kwa mwenyekiti kwa ajili ya kwenda kujisikiza tu siku hiyo waweze kufanya nini, kurudi zao, kwa sababu mtaalamu ameambiwa amefanya nini, amefariki.
Kurudi Bongo fariki.
Lakini walivyokwenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akawapeleka komando. Komando kule ndio polisi, police station.
Yeah. Polisi.
Kwa hiyo akawapeleka polisi. Walivyoenda polisi pale, kwa sababu wale wanaongea Kimakonde kule Msumbiji, yule wa Masasi sasa, Faraji, yeye anasikia Kimakonde lakini Ngosha haelewi.
Kocha anajolea shida.
Sasa wale wakawa wanasema kwamba wale askari sasa ni kwamba hawa tuwaue, yani kitu kaa hiyo, tuwaue ama tuwapeleke ile sehemu.
Na nakumbusha Feti wai walikuwa na majadiliano hayo ni kwa sababu kule kuna ugaidi ulikuwa unaendelea maeneo yale.
Na mara kadhaa tumeona ripoti za hata serikali ya Msumbiji yenyewe ikisema baadhi ya raia wa Tanzania wanahusika kwenye zile kadhia, na walisha kutoa statement kabisa ya serikali ya Msumbiji kwamba kuna baadhi ya raia wa Tanzania wamewahi kuwakamata wakiwa wanahusika kwenye yale mambo.
Kwamba
Waliwahi kutoa statement kabisa serikali ya Msumbiji. Kwa hiyo lile eneo lile na machafuko, na unakumbuka pia, nakumbusha pia jeshi la SADC liko pale kwa ajili ya kulinda amani na kupambana vikosi vya ugaidi, lakini pia jeshi la Rwanda liko pale kwa ajili ya kupambana ule ugaidi ambao unaendelea kwenye yale maeneo. Kwa hiyo historia yetu sio nzuri sana baadhi ya raia maeneo yale, na ndio maana hata wale askari walipowakamata wale wakawapo kwenye majadiliano, kwa sababu si vyema sana kwenye mazingira kama yale kumkuta Mtanzania kwenye maeneo kama yale kwa wakati ule.
Sasa story ilivyokuwa, mahala ambapo tulikuwa tumefikia, ndio naona kama ikawa imeishia pale kwa sababu ya muda, hatukuwa na muda wa kutosha, umeelewa? Tukasema basi tutamalizana naye hapa asubuhi na mapema tutazungumza naye. Kwa hiyo leo tutakuwa naye hapa kwenye Kaka Kuona zote, ya kwanza pamoja na ya pili, sawa? Kwa sababu tutakuwa naye live kupitia kwenye simu.
Yes, tupo hapa.
Tutaruhusu pia maswali kama utakuwa nayo, aidha kupitia namba yetu ya simu 0759
Yes. 956 840
ama kupitia social media Clouds FM.
at Clouds FM TZ.
Yep.
Tuko hapa mpaka saa 4
YouTube
kupitia CloudsMedia.
tuko, si ndio?
Kupitia CloudsMedia tuko live.
Kupitia Clouds Media.
Yes.
Haya, mimi naitwa Feti.
Mimi naitwa Khan. Tuko na super duper producer Mtibashima.
Ambaye kila nikimwangalia naona kabisa anakoelekea
Anasema matarajio yake ni kuja kuwa dasi wa
anataka kuja kuwa dasa wapi?
Kigoma mjini.
Pesa kirahisi sana. Msimu huu ukiweza kubashiri tu kama namba inayofuata ni kubwa ama ndogo, unaweza ukashinda mara 10 ya dau lako papo hapo. Lakini pia Pesa Fasta inatoa bonus ya sikukuu hadi shilingi milioni 1 kila siku saa 2 usiku, na hii ni maalum kabisa katika msimu huu wa sikukuu. Na kama hiyo haitoshi, kila wiki tumeweka pia hadi milioni 50, jackpot kubwa kabisa. Yani unaweza ukashinda milioni 25 kila Jumatano na milioni 25 iliyobaki kila siku ya Ijumaa. Kila Ijumaa, okay? Pesa Fasta ina jackpot kubwa mbili kila wiki. Kwa hiyo usipoteze bahati iliyopo mbele yako msimu huu wa sikukuu. Cheza Pesa Fasta sasa hivi na ushinde papo hapo. Jinsi ya kushiriki Pesa Fasta ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, bonyeza namba 4, lipa kwa M-Pesa, kisha namba 8 michezo ya kubahatisha, kisha namba 10, alafu namba 9, and then fuata maelekezo. Kiasi cha kucheza ni shilingi 1000 tu. Vigezo na masharti vipo na vitazingatiwa. Pesa Fasta, ushindi papo hapo. Kwenye line nipo na Jafari tayari. Jafari Halali Lido, yeye ni mwenyeji wa Masasi mjini kule mkoani Mtwara. Jafari, habari za asubuhi?
Nzuri. Habari yako dadangu?
Salama kabisa. Habari za tangu Ijumaa?
Mimi nashukuru Mungu, mimi ni mzima. Mimi studio hapo.
Ehe. Si salama kabisa.
Tuko poa.
Hivi tunavyozungumza unakuwa upo Masasi?
Niko Masasi.
Uko Masasi.
Masasi mjini au Chilungutwa?
Niko Masasi mjini.
Ah, okay. Nimefika Feti.
Umefika eh?
Na PB Luka live kutokea Masasi.
Wakati wewe ndio ukiwa kule?
Nimefika pazuri sana.
Sijawahi kufika ukweli Masasi.
Kuna mzee mmoja hapa anauza dawa za kisuna anaitwa Mzee Katundu.
Umeanza sasa mambo yenu. Ndio maana Jafari aliamua kwenda zake kule.
Ndio nilifikia kwake. Mtaalamu.
Huku wote mlishindwa. Jafari.
Naam, naam.
Jafari, tuendelee pale tulipoishia siku ya Ijumaa. Nakumbuka tulikuwa tumeishia wakati ambapo tayari mlikuwa mmeshafikishwa pale komando, ambapo ndio kituo cha polisi, ukawa unawasikia jinsi ambavyo maaskari pale walivyokuwa wanazungumza.
Ndio. Ndio.
Leo naomba tuelewe vizuri story, lakini muda wetu pia ututoshee.
Ndio.
Karibu.
Tayari tulishakuwa tushachukuliwa pale baada ya kupigwa, tukachukuliwa tukapelekwa, tukapakizwa kwenye gari. Tulipopakizwa kwenye gari, tukaambiwa tunapelekeni huko huko mlivyokuwa mnakwenda huko. Tunaona huko mbao huko. Kasema sasa mimi najua huku tunakokwenda tofauti tulivyokuwa tunaenda sisi. Unaona? Kabidi niwe mpole kwa sababu tayari tushatiwa wenge. Unaona? Ikabidi tumeondoka sasa. Tumeenda umbali mrefu, yani hata kilomita 50 tulishafika. Tukafika sasa mjini. Unajua kabisa hapa ni mjini.
Nilikuwa sijawahi kufika Mocímboa da Praia.
Mm.
Naona tulipofika pale mjini tukakona, tulipokona tunaona tunafikishwa kwenye kituo cha polisi kikubwa.
Mm.
Tulipofika kwenye kituo cha polisi kikubwa tukateremshwa. Tulipoteremshwa tukakabidhiwa kwa mkuu wa kituo, bwana, hawa tumewakamata. Wakasema tumewakamata, walikuwa wanakwenda Mbao. Yaani hata mkuu wa kituo mwenyewe alishtuka neno la kuambiwa neno Mbao.
Mhm.
Naona basi pale tukaandikwa majina yetu.
Mm.
Unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Jafari Halali Lido.
Mm.
Na huyu akataja jina lake. Huyu sitaki kumtaja jina lake.
Okay, sawa, ni kweli.
Mwenzangu huyu Ngosha huyu.
Mm. Mm. Mm.
Basi tulipoandikishwa tukaenda kuwekwa lock up. Tulivyowekwa lock up mle tukakuta watu wengi sana lock up mle.
Okay.
Tumetulia kama dakika 5 mzima, kwa sababu hata pingu zingine zilikuwa zinaniuma, maana tulikuwa tumefungwa pingu.
Mm.
Pingu ilikuwa tumetaitiwa sana, yani kiasi kwamba hata mle njiani nilisema na kuomba kiongozi, yani afande, hizi pingu naomba zilegeza, kwamba hivyo ndio vizuri. Akajibu hivyo ndio vizuri hivyo, unaona kutaki ndio vizuri.
Mm.
Basi pale mle jinsi ya kukaa, jinsi ya kulala ilikuwa ni shida, kwa sababu asilimia kubwa ya lock up tulikuwa watu wengi, yani pale ni kukaa tu, unaona.
Mm.
Basi tulivyokaa kama dakika 5 nikaanza kuuliza, wewe mwenzangu, nikaanza kumuuliza mimi jirani wa pale katika sisi mahabusu.
Mm.
Kauliza, wewe mwenzangu umeingia kwa kosa gani huko? Akasema bwana, mimi nimesingiziwa kuiba nyaya za umeme.
Mhm.
Mwingine anasema mimi nimesingiziwa kwamba nacheza na Al-Shabaab, yani kama naungana naye.
Hao uliokutana nao ni Jafari, ni wa Tanzania ama ni wa kule kule?
Mwingine nauliza ni wa kule kule wana Mozambiki wenyewe.
Hapo unaongea nao Kimakonde.
Maana japo halo
Unaongea nao Kimakonde, unaongea nao Kiswahili?
tunaongea nao Kiswahili, japo Kiswahili chao kilikuwa cha kubabaisha, lakini tulikuwa tunaelewana.
Mm. Mm.
Unaona, wewe umeshukuru kuja kukosa gani? Sasa akanigeuzia ile mstari. Wewe umekuja kukosa gani? Kama bwana wewe, sisi tunatoka Tanzania leo.
Mm.
Lengo tuende Mbao. Unaona? Kwanza mwenyewe akashtuka, Mbao? Akasema ndio. Lengo tuende Mbao. Kwa nani huko? Nikamwambia sisi kwa mzee mmoja anamuita Mzee Levio Mwakweni, mganga kienyeji. Ambaye huyo mganga mimi namjua au nilikuwa namjua, lakini ameshakufa. Ndio anaongea yule sasa mwana Mozambiki yule.
Mm.
Unaona? Lakini pia ndio tukamuelezea tulipofika pale Awasi, tukamwambia yule bodaboda akasema yule mzee kishakufa. Unaona? Sisi tukaomba msaada kwa mwenyekiti tulale. Kwa mwenyekiti ndio ametusababishia matatizo haya kuweza kupelekwa sisi pale Awasi kituo cha polisi, kituo cha polisi tukafikishwa hapa tulipo hapa.
Mm.
Akasema sasa nikwambie kitu, huko ambao mlivyokuwa mnakwenda ndio kituo kikubwa cha Al-Shabaab. Yaani Al-Shabaab baada ya kuondolewa hapa na Wanyarwanda au jeshi hili la Umoja wa Mataifa ili la UNO.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Ndio wakakimbilia huko Mbao. Ina maana serikali hii au nyinyi waliokamateni, ina maana mnashukiwa kuwa nyinyi ni Al-Shabaab.
Mm.
Aisee, nikaambia hapa kweli tumelikanyaga.
Mm. Hapo kweli mlikuwa mmelikanyaga pakubwa.
Unaona kabisa, nikaambia hapa tumelikanyaga. Ndio maana nyinyi, yaani nyinyi kesi yenu ni kubwa, sio ndogo, hapo ni Mungu mwenyewe. Basi tukasema haina shida. Tukalala sasa na jibu moja kwamba kumbe sisi kosa letu kubwa kwenda Mbao, na Mbao ndo makao makuu ya Al-Shabaab. Yaani baada ya kuondolewa Mocímboa da Praia hapa mjini na jeshi la Rwanda, wakakimbilia huko misitu ya huko Mbao. Sawa. Asubuhi kukapambazuka.
Maanake hapo ndo mkaanza kupata picha ya kwa nini hata mmefikishwa paka hapo.
Hapo sasa sisi tukaanza kupata akili sasa kwamba kumbe sisi wanatuhisi kwamba ni Al-Shabaab.
Mm.
Basi pale asubuhi kukapambazuka. Kulipopambazuka majira kama saa 2 hivi tukaona huyo mlango unakuja kufunguliwa lock up. Kaitwa Jafari, kaitwa na Angosha, huyu jina yake sitaki kumtaja.
Sawa.
Basi tukaitwa kule kituoni pale. Ehe, hebu mtueleze kwani imekuwaje? Yule mkuu wa pale wa kituo ni Makua. Kaanza kutuhoji, wewe inakuwa huku Mbao nyinyi mlikwenda kwa nani? Kaamba huku Mbao sisi tunakwenda Kwa mganga wanamuita Mzee Livemwaku. Huyu Livemwaku umeonana wapi? Nikamwambia huyu mimi nilikuwa na duka langu Tanzania mwaka 2013. Huyo alikuwa ni kama analiganga hivi lile duka. Nikanyosha maelezo. Sikuwa na haja kupinda pinda. Sawa. Sasa tukaandikisha maelezo, tukaulishwa tena lock up. Pale tena tukafunguliwa, tukaulishwa tena lock up. Saa 7 mchana ya siku ile ikawa tumeitwa sasa na maprofessional wenyewe sasa, yani wale wapelelezi wakubwa. Basi tulivyoitwa, kwanza alianza kuitwa yule mwenzangu Ngosha. Alivyoitwa Ngosha, wakaanza kumpeleleza, wewe huku Mozambiki umekuja kufanya nini? Akasema Mozambiki mimi nimekuja kutibiwa, na Mozambiki mimi sijawahi kufika. Aliyefika ni yule mwenzangu, na yule asingefika kosa mimi. Mimi ndo nimemshawishi yule kufika huku ili anipeleke kwa mganga. Mganga huyu anamjua yeye. Unaona, ina maana pasipoti kila kitu mimi yule ndo nimemkatia. Kwa hiyo huku sikujua, anayekujua ndo yule. Unaona? Basi pale wakamhoji wakamwacha. Nikaitwa mimi, wakamrudisha lock up. Walipomrudisha lock up, nikaitwa mimi. Nilipoitwa mimi akasema, he, wewe Mozambiki umekuja kufanya nini? Nikamwambia Mozambiki mimi nimekuja, nimemleta yule Ngosha yule, unaona yule anasumbuliwa kwa miguu na tumbo, anaumwa, ni mgonjwa, vitu hivi vinamsumbua, amehangaika hospitali wapi wapi, kashindwa kwa kule. Kwa hiyo akawa anahangaika kwa waganga wa kienyeji, lakini pia waganga wa kienyeji anakutana nao sio wazuri, ambao wanafahamu tiba yake. Unaona, yule akawa amesimuliwa na mke wangu mimi kwamba kuna mganga mmoja yuko Msumbiji, na huyo mganga yule anamfahamu mume wangu mimi. Ina maana tiba yako hiyo wewe unaweza ukapona huyo, kwa sababu anajua kugangua hata mazingira mtu kama akakutengeneza amekuloga, unaweza ukapona. Akasema kweli? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo ndio maana yule akapata nguvu ya kunitafuta mimi. Alivyonitafuta mimi akanigharamia safari nzima ya kutoka Tanzania kuja huku, sio kwa nauli yangu, kwa nauli ya kwake yeye. Unaona? Kwa huku kuja kwa mganga, na huyo mganga mimi namjua. Umemjua juaje? Nikamwambia mimi ndo kama nilivyokuelezea nilikuwa na duka. Unaona? Kwa hiyo yeye kanifanyia mambo ambayo mimi nimejua kabisa huyu sio tapeli, ni mganga mzuri. Sasa hapo kwenye upelelezi hiyo saa 7 kuna wapelelezi wa nne. Unaona? Hao ndo maprofessional hao. Basi wakaanza kutuuliza, nataka uniambie Mozambiki umekuja kufanya nini? Maana tayari wamesha panic. Umekuja kufanya nini na mkubwa wenu ni nani? Nikamwambia mimi sina mkubwa yeyote aliyenileta. Unaona? Hapa nimekuja kwa ajili ya yule kumleta kwenye tiba. Nikamwambia kwani Tanzania kuna waganga? Nikamwambia ni wapo. Kwani mtu anaamini kile anachokiamini mwenyewe. Unaona? Sisi huyu tunamwamini au mimi huyu ninamwamini, ndio maana huyu nikamleta. Akaambia unaficha, unaficha, unaficha kusema ukweli. Nikamwambia hapana, ndio hivyo ninavyokueleza afande. Basi akasema umekuja na gari gani? Nikamwambia mimi nimekuja na gari la abiria la fulani, nikamtaja la Fadhili Maarifa. Huyu nitamtaja jina lake, nitamtaja. Unaona? La Fadhili Maarifa. Huyu ndio akanichukua kutoka kule boda mpaka huku. Unaona? Hili ni gari la abiria. Basi akasema sasa unashinda kusema ukweli, itafika wakati wa kusema ukweli.
Oh.
Tukarudishwa lock up. Tuliporudishwa lock up ikatimia majira ya saa 3 usiku. Ilipotimia majira ya saa 3 usiku tukaitwa. Nikaitwa kwanza mimi. Nilivyoitwa kule kaambia, Jafari, unakumbuka kuna wakati nilisema kwamba wakati wa kusema ukweli? Nikasema ndio. Nataka uniambie ukweli, aliyowaiteni huku ni nani na mkubwa wenu ni nani? Nikaambia sina mkubwa yeyote isipokuwa hapa mimi nimekuja kwa mganga tu hapa Mozambiki, Mzee Kumbao. Unaona? Akasema sio kusema ukweli. Nikamwambia huo ndio ukweli ninakwambia mimi afande. Akaitwa na yule mwenzangu. Akaletwa. Alipoletwa akajibu maswali, nikamuuliza akajibu. Basi akamwambia sasa lala chini. Kalala chini. Tukafungwa. Tulipigwa sana. Tulipigwa sana. Yaani unavyoona, yani si msemaji, yani kama ni maigizo sijui niseme ni picha sijui ya nani sijui jinsi tulivyokapigwa.
Yani tulipigwa, I say tulipigwa mateso yote.
Hapo mpo ndani ya kituo. Hapo mpo ndani ya kituo.
Tuko sasa sehemu special kabisa ya mateso. Sio kituoni tena pale. Kituoni ilikuwa ile mchana. Hii sasa ni sehemu maalum sasa cha upelelezi. Unaona? Chumba cha upelelezi. Alafu ni hicho chumba cha mateso. Nakumbuka kuna box tatu, hizo box tatu hizo. Hey, acha kabisa. Ndio kuna zana zote za mateso.
Tunarudi kidogo, alafu usikate simu, tutarejea ili tuendelee. Allah, dakika ya 4 baada ya saa 2 za asubuhi. Feti yuko Masud Kipanya pamoja na Caesar.
Nipo hapa, nipo.
Tunakwenda mpaka saa 3 za asubuhi.
Yes.
Kuna mengi ambayo utayasikia. Of course hapa tutamalizana na Jafar, si ndio, ambaye yeye anatusimulia hadithi yake, safari ya kiza kinene kweli kweli, wakati alipokuwa akienda kule za Mozambique, Msumbiji.
Na jinsi alivyonasuka nasuka, alivyotoka toka.
Na alitoka tokaje? Maanake mpaka tunazungumza naye hapa, maanake aliweza kutoka. Lakini kabla tujaungana na Jafari, nikuambie tu kwa sababu tuko katika kipindi hiki cha sikukuu, unachotaka ku experience Disemba hii kipo pale Ramada Resort. Nenda kale bata la mwisho wa mwaka huu kipekee, ukiwa peke yako ama wewe na wale wapendao. Hiyo ndio itakuwa umemaliza mwaka kipekee. Kwa hiyo usiache kumwambia na jirani yako kwamba mkiwa kama majirani, basi ujirani ukaendelee pale Ramada Resort Mbezi Beach ya chini, mkimshuhudia Jay Melody kwenye mkesha wa mwaka mpya. Kwa reservations na tickets tafadhali piga 0753 333 800.
Msimu wa kutoa zawadi huu hapa, na wakati mwingine zawadi bora unaweza kuitoa ni kusema asante. Cadbury inataka kukusaidia kutoa shukrani kwa mtu aliyeufanya mwaka huu kuwa maalum kwako. Hey. Wakati unawaambia watu na mwenyewe ndio ufikirie kwanza.
Na wanakusikiliza wahusika.
Nunua bidhaa yoyote ya maziwa ya Cadbury Slabs ama chocolate ya kimiminika ya Cadbury. Scan ile QR code au tembelea cadbury.africa na utume ujumbe wa dhati. Cadbury, kuna glasi 1.5 kwa kila mmoja.
E bwana, unalijua dubwi? Sasa
Mchina yule.
ndio hilo ni dubwi, wengine wanaliita bonanza. Na raha ya kulicheza bonanza ni kujiachia bila kugasiwa na kona kona wala vichochoro. Sasa basi, usiweke wala usicheze mashine za dubwi dukani, saluni, kwa mamalishe na vibarazani. Toa taarifa GBT, Gaming Board of Tanzania, ni bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania, uonapo dubwi limekaa kiolela olela. Sawa?
Mtaani
Haitakiwi. Kuna maeneo maalum feti
Yametajwa hapo. Saluni sijui unakutana na dubu.
Haitakiwi. Na kubwa zaidi, mmiliki wa dubwi usiendeshe biashara ya dubwi bila leseni halali kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania. Tahadhari, mashine hizi hazichezwi na watoto chini ya umri wa miaka 18. Toa taarifa kwa bodi ya michezo ya kubahatisha kwa namba ya bure ambayo ni 0800 110051. Hakuna malipo, ni bure kabisa.
Haya, tutamsubiri Jafari tupigie tena simu hapa, lakini kampuni ya Land Network Limited kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dodoma inawatangazia wananchi wote kwamba kutakuwa na punguzo la bei viwanja msimu huu wa sikukuu kuanzia tarehe 16 ambayo ni leo mpaka tarehe 30 kwa maeneo ya Nala Chihoni. Kwa of course viwanja kwa ajili ya makazi ni shilingi 3,000 kwa square mita. Makazi na biashara ni shilingi 4,000 kwa square mita. Mradi uko karibu na eneo la Deka, chuo cha afya, na ni kilomita 1.5 kutoka Ring Road. Sawa, lakini kuna viwanja viko maeneo ya Chigongwe Nala shilingi 2,000 kwa square mita. Makazi na biashara 3,000 kwa square mita. Mradi uko kilomita 1 kutoka Singida Road, ni karibu na maeneo ya chuo cha IFM na St John pamoja na kiwanda cha mbolea cha Intercom. Alafu kuna viwanja Ihumwa nyuma ya mji wa serikali na Vikonje, makazi ni square mita 1 ni shilingi 10,000. Makazi na biashara square mita 1 ni shilingi 12,000 na mradi upo kilomita 2 kutoka mji wa serikali tu.
Mji wa serikali. Alafu kuna Ihumwa Chilwana karibu na SGR Mtumba kule. Makazi ni square mita moja 10,000 kwa makazi na biashara ni 12,000, na mradi upo kilomita 2 kutoka Dar es Salaam Road pamoja na mji wa serikali. Ihumwa Industry Park mradi unapitiwa na Ring Road pamoja na Dry Port. Viwanda vikubwa, vidogo, maghala pamoja na biashara kwa square mita ni shilingi 15,000 tu, na mradi una umeme pamoja na barabara. Sasa kwa mawasiliano zaidi tafadhali fika ofisi za manispaa ya zamani au piga simu namba 0677 070 270. Jafari.
Naam.
Hai.
Haya, sasa Jafari, twende chap chap tumalizie hadithi yetu kwa dakika chache zilizobakia.
Ndio.
Karibu sana.
Aha. Sasa ile siku ambayo tulirudishwa kule usiku wake mchana wake tuseme kama saa 7, akafika kamanda mmoja. Maana anaonekana kama ana cheo cheo, maana cheo mimi namfahamu huyo ana cheo. Maana sisi siku ya kwanza tuliohojiwa mchana ile tulipigwa picha pamoja mimi na mwenzangu Ngosha. Tulipopigwa ndio hiyo akaturusha kwenye mitandao, kwenye WhatsApp hadi kwenye taarifa za habari. Basi tulipotokea vile akafika yule kamanda akasema hayo, akasema mniitieni. Sasa wanakuja kukuita sio wale. Yaani wale wanatoa tu order, tunataka mtu fulani tuitie, hapo ndio unaenda ofisini kwao, unapelekwa na askari ofisini kwao. Basi ikawa nimekuja kuitwa mimi, nikaenda. Nilivyoenda pa ofisini katika chumba kile cha mateso, ndio yule jamaa yule kamanda anasema, halo Mr. Jafari, nimekukamata tena. Nikasema mimi mbona sikujui? Nikamwambia unijui mimi? Kama mimi sikujui, ndio kwanza nakuona hapa. Unaona? Basi pale ikawa ameenda kwenye maongezi, akasema he, huku Mozambiki wewe umekuja kujaje? Jamaa yeye ananiuliza tena huku. Nikamwambia kama nilivyoelezea mwanzo, kama nilivyoeleza wale na huyu nikamueleza hivyo hivyo. Akawa amejiridhisha tena kwa mateso anayejua yeye mwenyewe. Akatoa mateso we. Hapo nitakopesha kidogo hapo. Yaani kwamba hapo mimi nakupisha tu. Katoa mateso ambayo mateso tunapata usiku, na yeye tena alipofika yeye katoa mateso yake anayejua mwenyewe. Unaona? Katoa mateso alipojiridhisha, nikaulishwa tena lock up. Lakini majibu yangu ni yale yale ambayo kitu ni Mozambiki ni kwa mganga. Basi pale niliporudishwa siku iliyofuata tena majira kama ya saa 7 tena tukaitwa na mwenzangu Ngosha kwenye ukumbi fulani. Ulivyoitwa, achana na pale kwenye mateso. Ulivyoitwa mara yule afande akapiga simu katika kikosi chetu cha watoa adhabu kile. Akapiga simu, akawa anapiga simu, akawa anasema alo afande. Akapokea ile simu. Akasema nimefika hapa lock nao watu ninao hapa. Hebu ongea nao. Basi akampa simu. Maana alisema hayo afande Tanzania. Unaona, nikajua tayari ameshaunganisha na Tanzania. Basi nikamwambia wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Jafari Ayali Rido. Nyumbani kwako wapi hapo? Huku Tanzania. Nikamwambia mimi nyumbani ni Masasi hapo mjini mkoa wa Mtwara. Kijijini kwangu Masiku ndio kijijini kwangu. Kwa hiyo maisha yangu mimi ni Masasi hapo mjini. Mtendaji wako nani? Mimi mtendaji nikamtaja. Mwenyekiti wa kitongoji ni nani? Mimi nikamtaja mwenyekiti wa kitongoji. Unaona? Mashauri ni hayo tu mafupi. Haya, mpe na huyo, nikampa na yule Ngosha. Na yeye akataja nyumbani kwake na viongozi wake. Maswali yalikuwa mafupi hayo. Ila ni huyu ni kamanda Tanzania. Leo ni nani? Unaona? Basi walipomaliza sisi tukarudishwa tena loka. Siku tena iliyofuata tukaitwa tena. Tulipoitwa tena tukaona kidogo anakuja na njia ya tabasamu yule mtu adhabu mkubwa. Maana kuna mtu adhabu mkubwa, huyo ni shida. Huyo acheki, wala huyo akikuangalia jicho unajua hapa hapa ni shida. Basi tukamwona sasa Simba anakuja kutabasamu. Alipokuja akisema Jafari, mna pesa ili muende tuacheni muende nyumbani. Nikamwambia sisi pesa hatuna. Pengine mnaweza tukawapeni hata shilingi 50,000 msirizike.
Na hakuna mtu ataka nyumbani kwake. Mimi hapa nilipo nimekuja huku yaani zamani niwe na familia yangu sasa hivi. Basi yeye akasema, akaiandika hela ambayo anaitaka wao, yaani wastani kama milioni kama 6 5 hivi, kitu kama hicho, sipo sawa. Unaona? Basi hivyo angalia, tukasema hii hela sisi hatuna uwezo nayo, hatuna uwezo wa kulipa hii hela. Unaona? Basi tukarudishwa tena huko. Kwa hiyo mjitahidi mpate hii hela, tuwatueni muende nyumbani. Basi muda huo mimi ile siku ambayo tulikuwa ya kwanza kuletwa pale kituoni, mimi nilimwomba namba, nilimwomba nipige simu nyumbani kwa mke wangu, yaani afande yule mkuu wa kituo pale cha Mocímboa da Praia. Nilimuomba na akanikubalia, hakuninyima. Nikapiga simu mke wangu, hii safari imekomea hapa, yaani tumekamatwa na kesi tuliyopata ni kubwa, kwa hiyo naombeni dua zenu huko nyumbani. Unaona? Kwa hiyo sasa yeye akasambaza taarifa kwa ndugu jamaa, unaona, ikaenea. Aisee, nashukuru sana dua zao, unaona, maana walikuwa wanakesha usiku na mchana, si msikitini, si wanaamka wengine wa manane ya usiku wanamwomba Mwenyezi Mungu mtoto arudi, unaona. Basi ikawa ni baada ya hapo, kwanza baada ya siku tatu ile, siku ile ya kusema kwamba sisi tutoe hela, tukatolewa kule kwenye kunuka sana kule kwenye watu wengi, kule tukawekwa kama ukumbi fulani hivi. Sasa basi pale ni bora tulipokawepo sehemu ya kunuka kule na shida ya kulala kuliko hapa tulipokawepo. Yaani hapa ni sehemu pazuri kiukweli, unaona, lakini shida iliyo ninayozungumza bora kuwepo sehemu ya kunuka hapa ni muda wote ilikuwa mimi ni mtu wa kutoa maelezo, sababu kila kituo kina askari wengi, sio chini hata ya 100, unaona. Kwa hiyo kwa kila siku nilikuwa napata kundi matano sita ya watu 10 10 au 7 yanakuja kunipeleleza kwamba mimi huku Mozambiki mmekuja kujaje. Kwa hiyo naanza kueleza mwanzo kama nilivyoeleza mwanzo, yanaondoka. Linakuja tena kundi lingine linakuja kuniuliza. Hapo ndo nitafupisha kidogo, lakini hiyo ndio ilikuwa ya kila siku. Unajua kueleza sana mdomo unauma, unaona? Yaani kueleza sana, yaani ukisema wewe labda matatizo mtu hajakukuta, lakini akikukuta hayo utayaona kama haya ninayokuelezea mimi. Basi pale, hii ndio ilikuwa hali ya kila siku. Nakumbuka tarehe 25 Ngosha akaanza kuumwa miguu na tumbo. Ilikuwa alfajiri. Alipougua asubuhi yake tulipopambazuka, akaenda hospitali, tukamwomba kamanda kuenda hospitali au apelekwe hospitali, akaenda hospitali. Alipoenda hospitali, yule askari ambaye alikuwa amempeleka kule akasema nyinyi ni wakufa. Unaona? Hapa inapangwa ratiba mchewe kwenye helikopta mkatupiwa baharini huko. Unaona? Huyu alipotoka kule, Ngosha akaja kuniambia, ndugu yangu, matumaini ya kupona hapa hayapo. Hata kama japo ametamka pesa, sio pesa. Unaona? Hapo ni shida. Hapa sisi kurudi nyumbani jamangu ni mtihani. Nikamwambia muombe Mungu. Maana sasa ikawa tukapeana tu imani sasa. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu basi. Na hii itakuwa ni jambo ambalo mchanga Mwenyezi Mungu. Basi pale ikawa sasa tunaishi vile. Siku moja, lakini muda wote wanafika watu wakuja kutueleza. Na wale wanaotueleza wanapeleka kule tulikotoa, tuliko mwanzoni kwa wale maprofessional wale watu wa adhabu kule. Maana hapo wadogo wadogo, yani wenye vyeo vidogo walikuwa wanatumwa ili waangalie, je, tulivyowaeleza sisi na hawa tunawaeleza hicho? Unaona? Kwa hiyo wao wanapeleka kule. Sasa basi kilichofuata, alivyorudi muda huo pale kulikuwa na polisi wa Kimakonde. Unaona? Sami Kimakonde na Kijua. Unaona, ikawa wanasema nyinyi mkiona mnawekwa hapa, nyinyi sio watu wa kufa, nyinyi watu wa kupona. Kwa sababu juzi juzi tu leo siku ya 7 tumekamata boti ya Tanzania ambayo hawakuwa na dokumenti, wamepotelea kwenye pwani zetu, kwenye pwani hii ya Msumbiji. Unaona, tumewahoja hawana vitambulisho wala nini, lakini wote wameshatangulia, tushatanguliza mbele za haki. Unaona, yaani wameshauawa. Unaona, kwa hiyo nyinyi kama mnakuwepo hapa, nyinyi ni watu wa kupona. Nikasema bana, hizi bana, Ni Mungu mwenyewe bwana. Sawa, haina shida. Ikawa tunaongea nao, maana kuna watu wengine kwa tunaongea nao na wanajua kabisa na wanasema nyinyi sio wahalifu. Unaona? Sema tu haya mmefanya kuyavaa kutokana na huko mlivyokuwa mnakwenda.
Jafari, tukirejea hapa sasa hivi tutataka kufika mwisho kabisa.
Unaona? Na
Yani ilikuwa vipi ukapona kabisa mpaka ukaondoka? Maana tuifupishe story kwa sababu ya muda.
sawa. Nitafupisha sasa. Sasa wewe mnanilazimisha nifupishe sasa.
Ndio inatakiwa ufupishe Jafari.
Ile alisaka.
Shangwe popote, shangwe popote, shangwe popote. Ukitumia M-Pesa, shangwe popote, shangwe popote.
Unajua story yake hapo ya mwisho ni kama alikuwa anakatika katika, ni kama anasema kuna askari alimwambia nitakuunga ampake dawa. Sasa sijui asionekane, sielewi.
Sijui kama ndio hivyo. Haya, tukipata nafasi tutamalizana naye hapo mwishoni. Ni zawadi gani tamu ambayo umeshawahi kupewa na mpendwa wako? Siza, nikianza na wewe.
Zawadi.
Tamu, sio zawadi tu.
Zawadi.
Tamu.
Zawadi kibao yani.
Nyingi.
Moja tu.
Mpendwa wako au na wapendwa wako.
Umri huu.
Msimu wa mazawadi kama yote ndio huu.
Umri huu pete.
Beba kilo 5 za upendo wa gift pack ambao utakoleza shamra shamra za familia. Bwana Sukari gift pack sasa hivi inapatikana nchi nzima katika pakiti safi kabisa yenye muonekano wa kuvutia zaidi, huku ubora ukiwa umezingatiwa kwa bei ambayo ni tamu. Tabasamu la familia ni gift pack. Kama wewe ni mtumiaji na mlaji, unapitwaje na mambo matamu ya Bwana Sukari? Wafuatilie kwenye mitandao ya kijamii kupitia @BwanaSukariTZ. Wazawadify wapendao wafurahie utamu wa gift pack. Swali la kuwazawadify hapa ninalo. Tueleze sababu muhimu inayokufanya uchague kuwazawadify Bwana Sukari gift pack na sio sukari ya kupima. Naomba unipe hilo jibu kupitia 0761 60 98 28.
Bana, hii mitungi hii tumekubaliana kwamba kuna wakati mwingine unawekewa hujui kama una kilo zilizokamilika. Sasa hivi kama hutaki matatizo hayo, hamia Total Energies ambao wameanza kusambaza gesi katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kupitia mawakala walioidhinishwa. Mitungi inapatikana katika ujazo wa kilo 6 na kilo 13. Tembelea vituo vya Total Energies au mawakala waliothibitishwa Dar es Salaam na Pwani upate gesi kutoka Total Energies, ufurahie mapishi jikoni. Piga simu bure namba 0800 75 0242 upate ya kwako sasa. Gesi bingwa, pishi pambe.
Bwana, msimu wa shangwe ndio huu, na ukiwa mteja wa Vodacom, shangwe ni popote. Kwa kila muamala unajipatia tuzo point kibao ambazo unaweza kununulia bando, kuhamisha kwenda M-Pesa au kufanya malipo. Shangwe ni popote ukiwa na M-Pesa, lipia tiketi za kwenda kuhesabiwa upate punguzo. Kuanzia kwenye mabasi, ndege na hata SGR. Watu kibao watarudishia nauli zao na Master Shangwe. Iwe malipo ya mafuta kwenye bata au kutuma pesa kwa uwapendao, popote utakapokuwa ukisherehekea, Vodacom ipo karibu yako. Endelea kufurahia shangwe kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au pakua M-Pesa app sasa. Shangwe popote ukitumia M-Pesa, Vodacom, pamoja tunaweza.
Na Vodacom, Bwana Sukari pamoja na Total Energies tuko nao hapa, wametuverify tukawa verify, wanatuletea Sam Sasali. Sam, good morning.
Good morning guys, mko vizuri?
Tuko salama.
Moja kati ya mambo ambayo yanapoteza utimamu wa akili ni sifa. Yaani mara nyingi sana mtu anaposifiwa
Temporary. Temporary
upungufu, unajikuta
Kuna karaha fulani hivi unakapata raha.
kuna maamuzi unayafanya pale, alafu mwisho wa siku akili inarejea.
Mahala pake unakuta tayari hapo kwenye kikao cha harusi usha pledge
Ndio nagundua hivi mimi
Umesha pledge.
milioni 2.
kisa kuna pisi uliona pale imeahidi milioni
Na mwenyekiti pia alikusifia namna ambavyo wewe ni mtu wa kujitoa sana.
Afu wanatumia
Yaani tukizungumzia kwenye familia mtu wa kujitoa. Samu anajitoa jamani.
unajua, afu ile ni tactic inayotumiwa na watu ili upledge hizo hela, eh?
Ni mbinu ya mchezo.
Maana huwa wanaanza na sifa. Kuna kumbuka fundraising moja nilienda.
Wakakujaza naye.
Wakakujaza
Nikajaza, lakini mimi nikawaza, hamna isee.
au kujazika?
Nitakwambia cha maana sana.
Baadaye itakuja iniume ama nikimbie watu. Sasa unapoelekea ni wapi?
Nini msingi wa maelezo yako?
Tanzania kicheko, mzigo wa madeni, kwamba sisi ripoti inaonyesha deni lake ni nafuu,
Afadhali.
Aliyesema hivyo ni nani?
Himilivu.
Ni nani anasema hivyo? Nani anasema hivyo?
Benki ya Dunia imesema pia kwamba nyinyi mko vizuri na Kenya na mataifa mengine Afrika. Sasa jichanganye. Jichanganye.
Jichanganye.
Jichanganye kwa kuwa ni himilivu, kwa kuwa ni nafuu, unaweza ukaendelea hapo.
Jichanganye. Unaweza ukaendelea. Unaweza ukaendelea.
Ndipo unapoingilia sasa. Maana sasa sisi na Kenya sisi tuko vizuri. Sisi na nchi nyingine za Afrika sisi tuko vizuri. Sasa wewe jichanganye ukakae vizuri. Hadi kufikia mwezi Julai 2024 deni la taifa limefikia kiasi cha trilioni 99.6 ikilinganishwa na trilioni 77 za mwaka jana 2023.
Hivi mwaka jana ilikuwa 77 ama ilikuwa 90 na
Sasa 77.
Julai 2027, 2023 ilikuwa ni trilioni 77 99.
Ilikuwa 77. Sasa hivi 99.
Kwa sababu ya ma project makubwa eh?
Lakini sisi unajua kuna maeneo sisi za upate mke kama huna madeni, unajua?
Kuna maana
Upate mke kama yani unaweza ngoja basi
unaulizwa kwamba una deni?
Yes.
nakwambia.
Labda tu
Kukopa ni kitu kizuri.
No, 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 no. Sawa, hamna mtu amekataa. Na msema kuna maeneo kwamba unaulizwa kwamba una deni au una deni.
Ukweni. Yes.
Yani manake utamlaza
Ndio upewe mke.
Yaani mtoto wa kiume
mtoto wetu na njaa kama
Kwani deni nikiwa na deni ndio nakulisha?
udaiwe. Unaonekana huko.
utajizuia wewe, hamna chakula ndani, unashindwa kwenda pale kukopa unga.
Nikiwa na deni inawezekana ndio sileti kile chakula ambacho unatakiwa kula wewe mtoto wa watu.
Sasa sisi tunakwambia sisi ndo tunaooa.
Sisi ndo tunaoa Feti, sasa ndo
Na sisi ndio tunaoolewa.
Nyie hamjui.
tunakuelimisha sasa.
Na sisi ndio tunaoolewa.
Hamjui. Hayo ni mambo tunaongea na baba wakwe.
Wewe.
Kwa hiyo ukute huku Benki ya Dunia sisi
Tunamalizana.
sisi wa kiume
Tumenyooka.
wametujaza. Sasa tujichanganya hapo.
Lakini una honestly mimi sina issues na kukopa. Sijai kuwa na tatizo na madeni.
Kukopa mnaga tatizo.
unless kama
Kwani kukopa ndio tatizo?
Yani issue ni kwamba kama tumekopa vitu vinafanyika vinaonekana.
Kwanza ni kulipaga.
Yaani kwa mfano bwawa la Nyerere, si ndio hivyo? Umeme unawaka, viwanda vinafanya kazi, uchumi
Ila
Yaani
unakuwa.
tusifike pahala
mimi
Yani I have no issues.
ambapo tunaweza tukaweka rehani vitu vyetu, kwa sababu unaisikia sikia hiyo kwenye mataifa mengine kwamba mnadaiwa kiasi kwamba yani vitu vyenu vinaweza vikachukuliwa, si ndio?
Yes.
Ndio.
Na
Masudi sijui kama unakatisha kwa sisa. Kukopa sawa, unaweza kuona vitu vinaenda. Yaani tuseme ndio kama hivyo tumejenga sijui miundombinu na nini. Tuna mazingira mazuri ya kurudisha huo mkopo. Hivyo tunavyovitekeleza vinarejesha huo mkopo.
unajua naweza kufafanua kwa niaba ya nani?
Na kwa niaba yao tu tuseme haya.
Sawa. Ujue hii kitu ipo
Ipi?
Nini hiyo?
hii tunayodaiwa na hatujakunjwa. Unajua hamna mkwao wote ambao tumepigwa mpaka sasa hivi.
Kudaiwa.
Sawa? Na kwa hiyo tunaenda nayo. Umeelewa eh?
Mpaka tufike wapi sasa? Tukunjwe.
Ngoja tumsikie. Ngoja tumsikie.
Yaani hii ipo. Na ndio ni himilivu. Sawa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ipo, yani ipo.
Amekupiga huyu.
Kwa kweli.
Feti, mimi issue yangu ilikuwa ni kwamba kama tunakopa, sawa? And then kile tunachokopa tukakifanya kinazalisha kwenye uchumi.
Issue kubwa tunakopesheka, sifa za kukopesheka tunazo.
Hiyo ndio issue. Tunakopesheka.
Tunachokopesheka.
Credit score yetu iko vizuri.
Wewa.
Umeona? Basi haina tatizo. Mimi mwenyewe hapa nadaiwa.
Lakini unaweza kulipa.
Pointi hata point ya Sam haikuwa
Yaani issue ni kwamba yani hapa hii itatokea matatizo ikiwa litatokea tangazo kwamba dunia inafika mwisho.
Dunia inafika mwisho hapa nyinyi ndio.
Kwamba rudisheni hela zetu. Lakini maadam mtu anayetudai sasa, kwani umetangazwa wapi dunia inaisha?
Sisi tupo.
Tupo, una wasiwasi na nini?
Na tujakimbia deni.
Hii ndio PB. Haya.
Feta ameridhika.
Ni kwa kweli.
Feti kapigwa.
Nishaelewa mwelekeo. Nimekubali.
Wanaume waongoza kukopa kidijitali. Viwango thamani mikopo benki zako juu. Kwa hiyo inawezekana wanakopa kwa ajili ya wanawake, si ndio? Maana alisema
Hiyo mwezekano wako kwani unamaanisha nini?
sana sana wanakopa ile wakaoe. Sasa
Au tukirudi kwenye point ya Masudi.
Juzi nilikuwa na mtu mmoja akawa anatakiwa aende kusaini ili mkewe akope. Hiyo anakuwa ni anadhamini eh?
anadhamini. Sasa hilo sikubali ile.
Kwa sababu gani? Kama mke wako ana business ya maana ama anakopa kitu cha maana, kwa nini usikubali?
Unajua mimi wazo kukopa mimi sinaga kukopa na kuwa na tatizo la kukopa.
Nini kurudisha? Sasa usiseme usikubali.
Kurudisha hela.
Je, kama ana mfumo mzuri wa kurudisha ndio hiyo sasa ndio
Unakopa kwa ajili ya nini?
Na by the way nikwambia, unajua kitakwimu wanawake ni warejeshaji wazuri kuliko sisi.
kama ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwenye hilo nakaa na Feti.
Ni kweli.
Kwenye uaminifu wa kurejesha, wanawake wanajitahidi
Labda
Ila
by far kuliko sisi.
Wanatoa wapi?
wanazipata wapi?
wanapigika.
Wanazipata wapi?
Mradi rejesho limekwenda.
Nani amerejesha?
Rejesho limefika lijafika. Kwa sisi tunaaminika zaidi kuliko nyinyi. Na nyinyi sasa hivi mshukuru kwa sababu ni kidijitali.
Nyinyi mna nidhamu.
Of course, ni kweli.
Nyinyi mna nidhamu sana. Nimekupamba hapo.
Pa kuzipata hapo, huo ni mjadala wa siku nyingine.
Tunayo.
Mwingine.
Lakini rejesho limerejea.
Leo niko na feti, sitaki
Haya.
Na mtu anarudisha hela afu hujui kaitoa wapi, hajaitoa kwako wewe mwanaume.
mnitingishe.
Sasa tukubaliana kurejesha, alipoitoa tusijadiliane leo.
Wewe kama umemalizia.
Polisi yasema aliyepotea anadaiwa mamilioni. Story iko ukurasa wa 3 kutoka ukurasa wa kwanza gazeti Habari Leo. Lakini kwenye gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza pana habari pale aliyekuwa mbunge wa zamani wa Mpanda Mheshimiwa Afi anasema ni hatari zaidi kwa CCM kuua upinzani. Sijui kwa nini chama changu CCM kinakuwa na hofu, kwani kuna mambo mengi ambayo tumefanya na tunaweza kueleza wananchi tukashinda kwa haki kuliko kuwaondoa wapinzani kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Jambo hili sio sawa.
Umesema aliyekuwa.
Anasema hayo akiwa wapi?
Ngoja kwanza. Ni aliyekuwa.
But sio sasa hivi maana yake. Wakistaafu bwana, busara inaongezeka.
Si kama draft tu.
Wakistaafu.
Draft file.
Ukiwa nje unaona kete zote.
Kacheze sasa.
Awe.
Siri nyuma ya maisha ya waumini wa Mwamposa, story kwa ukurasa wa kwanza kwenda kwenye ukurasa wa 5. Kwa kuna habari picha pale wakiwa baadhi ya waumini wa Mtume Mwamposa wakiwa wamelala kwenye nyumba zilizo jirani katika kanisa lao ili kuweza kuwahi foleni ya kuingia katika kanisani hapo. Story iko ukurasa wa kwanza, imeenda kwenye ukurasa wa 5. Nilikuwa naambia kwenye TV siku hizi watu waenda kwenye misiba pale. Unaona watu unauliza bwana, huyu jamaa alifariki hapa nani? Jamaa alikuwa sijui CEO huko sijui nini, commissioner nini na nini. Bado tafuta shati lako jeusi na suruali yako nyeusi na ufunguo hata kama wakabati unaovaa hapa unaning'iniza, unaenda pale kwenye msiba. Watu wanaulialia, watu baadaye kwenda kwenye msiba kwa ajili ya maombolezo siku hizi. Watu wanaenda kuchagua miundombinu mingine pale kwenye msiba. Kwa sababu watu watakosa pa kulala, watu watakosa pengine mahitaji mengine hapa na pale, watu wanajiongeza. Mimi nimeenda Jumamosi pale kwa fundi gereji pale mitaa Kawe pale.
Fundi magari.
Fundi magari. Nimekuta kuna watu wengi wamelala pale chini pale. Sasa kuna wengine sisi tunakaa, yani sisi tunakesha, wao tumekodishia vyumba huko.
Walikuwa wanakwenda kwenye mkesha hapo kwa nani? Kwa Mwamposa.
Sasa kuna wengine sisi tumewapa wanaenda kulala, sisi ndio tunakesha hapa kazini kama kawaida. Mwingine sasa hawa wanataka hela ndo wamewapa. Sisi tumeenda huko huko. Yaani nyumba namuonyesha nyumba hapa, funguo hapa, pakulala hapa, mimi utanipigia simu ukitaka kuondoka kama leo au kesho. Mimi naenda kwenye shughuli zangu zingine. Kwa hiyo wakati mwingine huku kuna changamoto ya pakulala, kuna watu pia
Kuna fursa.
Kwa maana yake ukisema upige pafanyike tathmini ya kiuchumi, kuna namna ambapo watu wanafaidika pale.
Na napachangamsha, yes.
wanapachangamsha na pia pana mkwamo.
Mkwamo kwenye miundombinu.
Miundombinu sasa ya usafiri baada ya pale.
Ambalo hilo sio tatizo lake.
Sio tatizo lake.
Unajua ndo kwa sababu tunafanya vitu kwa kutegemeana. Yaani wewe unafanya jambo lako, hiyo ni fursa inatakiwa hivyo.
Maana hiyo ni fursa hiyo. Ila sasa nadhani pia issue ya miundombinu pia anayohitaji ya Sam, achana tu na usafiri, wakati mwingine yani kuna foleni kubwa sana. Sasa sijui nini kinafanyika.
Ambalo tunasema sio la kwake.
Inatakiwa ifanyike
Yaani kwenye mji inatakiwa shughuli kubwa ziweze kufanyika. Wewe KP ushaenda kwenye miji, kuna sehemu kuna makusanyiko ya watu 500,000 milioni.
Kwa sababu shughuli kama ile sina kibali.
kabla kutoa kibali lazima inatakiwa ifanyike.
Shughuli ile ina kibali.
Unapotoa kibali unatoa kibali cha idadi ya watu kwamba bana hawa wanaweza, eneo linaweza likahimili.
Ndio maana yake, kwa sababu unafanya mfano unafanya ile traffic management analysis. Hivi watu wanapompa hichi kibali unategemea kuwa na watu wangapi?
Idadi inatajwa ya watu waliopatikana waliofika juzi,
Mimi nimeiona 500,000. Sina uhakika nayo, lakini nimeona kila sehemu ripoti inatoka ni 500,000.
Of course kwenye mitandao ilikuwa inatajwa zaidi kati ya watu 400,000 mpaka 500,000. Kwa maana watu waliokuwa wanaandika.
ambayo ni namba kubwa sana hiyo.
Watu wakuwa wanaandika.
Na kulikuwa kuna foleni kweli kweli.
Mimi nimetoka kutoka pale kona ya Rainbow Jumamosi, sio Ijumaa ya mkesha. Jumamosi saa 3 niko kwenye kona ya Rainbow, nilikuwa nakuja hapa ofisini. Nafika kazini hapa saa 5:40. Kule chini kwa JK kumeziba, barabara huku juu imeziba, kwenda kule juu imeziba. Yaani naenda hapo tutapita kona kona uje kutokezea hapa karibu na daraja hapa.
Kwa hiyo nasema kuna mkwamo mwingine unatokea labda kesho yake, ambapo sisi sasa sio kosa lake, kwa maana analysis haikufanyika ili kuweza kujua mambo yanakwendaje. Mwisho kabisa ninapowaacha, jana kule Mkuranga, njia ya kwenda kwa kina Masudi Kipanya, ilifanyika dua. Mheshimiwa mbunge pamoja na wakazi wa kule Mkuranga walikuwa na nafasi ya kumfanyia dua Mheshimiwa Rais, lakini pia kuombea nchi yetu. Mheshimiwa Ulega alikuwa
Hii ni tofauti na issue ya Mchengerwa, eh?
Mchengerwa.
Ile nini BBTT Festival.
Ilikuwa sio hiyo, hii ni jana.
Hii nadhani juzi kwa mkia jana au ni jana.
Okay.
Lakini alikuwa mkuu wa mkoa, alikuwepo shehe wa mkoa, sijui alikuwepo na watu namna hiyo, kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakuwa yanafanyika namna hiyo hapo.
Ilikuwa ni kwenye nani, msema Waziri Ulega?
Abdallah Ulega.
Jimboni kwake huko, eh?
Ilikuwa sio jimboni kwake.
Mkuranga. Mkuranga ndo jimboni kwake.
Mkuranga ndio jimbo lake.
Labda pia ilikuwepo pia tumepitia humo kwenye dua ya asante.
Labda.
Basi haya tunashukuru.
Polisi nao wanamtafuta mfanyabiashara aliyetoweka ambaye alikuwa ni bwana harusi, na kuna mwingine mmoja alikuwa bwana harusi, mwingine alikuwa mwingine anatafuta. TRA alikataa, huyu mwingine mfanyabiashara aliyekuwa ametoweka, TRA wamesema hawahusiki. Alikuwa anaenda kumetoka Sinza kijiweni ofisini kwake, anaenda kuangalia mzigo Mbagala ulikuwa ushawasili. Yaani tangu ameenda Mbagala,
Ndio bandari kavu, eh?
Mbagala hajafika na ofisini ametoka hapo katikati. Lakini kuna mwingine ambaye ni bwana harusi. Sasa jeshi la polisi limesema kwamba bwana harusi bwana sawa ameoa na mambo mengine yapo, lakini bwana harusi inawezekana amekimbia madeni. Alipewa gari na mshikaji wake, ile gari yani kwa ajili ya mishemishe mshikaji akampa. Ile gari kwanza akaliuza. Akapata advance milioni 8, aliuza milioni 9. Milioni akamwambia tumtumia baadaye. Akapata milioni 8 akamtumia waifu, lipia usafiri wa wazazi tuwasafisha kurudi kutoka Dar kuwapeleka Moshi.
Kiasi kidogo.
Hiyo lipia kwanza. Alafu yeye mwenyewe kuna mtu anamdai milioni sijui 50 na ngapi, mwingine milioni 16 anadaiwa kwa mujibu.
Anadaiwa. Kwa mujibu.
Kwa sababu inawezekana ni madeni, lakini pia